Toka hivi sasa zimesalia kama siku kadhaa hivi ama wiki moja na siku kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao unapigwa Oktoba 18, ikiwa ni siku chache kutoka hivi sasa kuelekea kwenye pambano hilo. Kama ukizungumza kwenye tarehe, manake zimebaki kama siku 12 hivi kuelekea kwenye pambano hilo ambalo kwa kiasi kikubwa ukipiga mahesabu hapo ni sawa na wiki moja na siku kadhaa, tatu nne hivi, ambako kwa kiasi kikubwa ndio utakapofahamu wanasema mbichi na mbivu kwa pande zote mbili, nani atakayekuwa mbabe zaidi. Imeanza kutoka vitisho kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, ukiachana na mashabiki tambo zao mitaani, lakini tambo hizi zinatoka kwa mashabiki wa pande hizi mbili tofauti, lakini kwa hii imeanzia kwa upande wa Young Africans, kiungo Mukoko Tonombe ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kutoa tamko kuelekea kwenye mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa akiweza kueleza kile ambacho anatamani kiweze kutokea kwa upande wake. Je, upo tayari kwa show ya kiume, show ya kibabe? Hii ni show ambayo inapigwa na wanaume wawili wa Kariakoo. Nazungumzia Young Africans wenyeji wa mchezo pamoja na Simba Sports Club ambao hawa ni mabingwa watetezi, lakini kwa sasa hivi msimamo ulivyokaa ambako wote wameshacheza michezo mitano mitano, Simba wana alama 13, Young Africans wana alama 13, kwa wanakutana wakiwa wanalingana alama tofauti ya magoli, ambako Simba amezidi kwa mabao mengi zaidi ambayo amekwisha kuyafunga ikiwa ni kama mabao 12 ukitoa yale ya kufunga na kufungwa, na hivyo anayeongoza ni Azam ambaye yeye ana alama 15, ameshinda michezo yake yote mitano, na hapa show ni dhidi Simba ambaye anashika nafasi ya kwanza pamoja na Young Africans anashika nafasi ya tatu. Hawa wanakutana na kuweza kufahamu yupi ambaye ataweza kutoka katika nafasi aliyopo kuelekea kwenye nafasi ya juu zaidi kwa kile ambacho yeye anakiona. Kiungo wa Young Africans Mukoko Tonombe amesema kuwa anasubiri kwa hamu mchezo dhidi ya Simba, akipania kuweza kuhakikisha kwamba wanapimana ubavu na nyota wa watani hawa wa jadi. Namzungumzia Clatous Chama pamoja na wachezaji wengine, na hili amelipania zaidi kwenye kuhakikisha kwamba atafanya kazi kubwa kuweza kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo rafiki na mazuri zaidi. Lakini yote kwa yote, Simba na Young Africans zitashuka dimbani kuumana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa Oktoba 18 uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, likiwa ni moja ya pambano ambalo kabla hata ya kuchezwa limeshakuwa na mvuto wa aina yake, kila mtu akizunguka na kuzungumza la kwake katika vijiwe tofauti tofauti, lakini pia huku wakitambiana na kikosi chao, kila mtu akikipanga kikosi chake kwa kiasi chake. Ukiangalia makundi tofauti tofauti ya WhatsApp ambayo yanahusisha Young Africans na yale ambayo ni ya Simba pekee, ukipita utakutana na tambo hizo tofauti tofauti, wengi wao wakianza kukipanga kikosi kabla hata ya kocha hajaanza kufanya kazi hiyo. Na ikumbukwe Simba na Young Africans kukutana kwao huku ni moja kati ya dabi bora kabisa Afrika Mashariki na Afrika kwa sasa, kutokana na mvuto wa kipekee uliopo, idadi ya mashabiki ambao hujitokeza katika viwanja hivi. Kumbuke pia kwa kiasi kikubwa amefanya sajili timu hizi tofauti tofauti, na hivyo kwa upande wa Young Africans wakifanya usajili ambao nao pia wanajivunia kuelekea katika mchezo huo, na unasababisha pia kuweza kuona mvuto wa kipekee ukiachana na mchezo wa mwisho ambao Simba alikutana nao katika hatua ya robo finali ya FA, ni kwamba Simba alifanikiwa kushinda goli 4-1, lakini michezo mingine ya ligi kuu ilikuwa migumu kweli kweli, ambao mmoja Young Africans alishinda, mwingine wakatoa sare dhidi ya Simba, na hivyo nadhani sasa ni muda wa records na kuweza kuonesha nani mbabe zaidi mara baada ya kufanya sajili tofauti tofauti. Ukiangalia kwa upande wa Simba kwenye safu yao ya ulinzi pale kuna Joash Onyango ambaye anasaidizana na Pascal Serge wao, inaonekana kama combination yao imekwiva hivi, imeanza kuwa ya moto zaidi, lakini wachezaji wengine ni kama hali imekuwa ya moto zaidi. Ukiangalia Rally Bwalya, moja kati ya magicians midfielders ambao wamekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu katika michezo kadhaa ambayo amefanikiwa kuweza kuanza hasa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam, amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa moja kati ya wachezaji wenye mchango mkubwa katika kikosi hicho. Mukoko Tonombe amejiunga na Young Africans msimu huu kwa mkataba wa miaka miwili akitokea AS Vita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, moja kati ya wachezaji ambao pia amekuwa na wakati mzuri pale Young Africans. Ana uwezo mkubwa sana kukaba, na yote haya yatadhihirika kunako mchezo huu wa watani wa jadi na kumfahamu nani mbabe zaidi, kwa sababu mapambano ya watani wa jadi tunajua wenyewe na halinaga mwenyewe wanasema. Ukiwauliza hawa mashabiki wa pande hizi zote mbili nani atashinda, utasikia hii hainaga mwenyewe, na kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya pressure iliyopo. Ni mchezo mkubwa na wachezaji hawataki kuingia kwenye pressure ya aina hiyo sawa na mashabiki. Kwa hiyo tutashuhudia, tunatamani kuweza kushuhudia pambano zuri la kiwango cha hali ya juu. Tangu atue Jangwani, Mukoko Tonombe ambaye anacheza nafasi ya kiungo amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi hicho, huku pia akifanikiwa kuifungia bao moja kama sio mawili katika michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara aliyovaa jezi ya kijani na njano. Mukoko Tonombe amezungumza na kueleza kwamba anaitamani siku hiyo kutokana na simulizi nyingi anazozisikia kuhusu mechi ya Simba na Yanga. Ni moja kati ya historia ambazo yeye binafsi atamani kuweza kuiandika akiwa na uzi wa Young Africans. Wachezaji wenzangu wanasimulia mambo mengi kuhusu mechi ya Simba na Yanga. Kinachonivutia zaidi wanavyosimulia kuhusu mashabiki wanaojitokeza idadi kubwa, na hilo kwangu mimi ni furaha kuona mashabiki wanakuja kutusapoti ikiwa ni idadi kubwa. Naamini itakuwa ni mechi nzuri na ya kawaida, wala sio ngumu kama inavyozungumziwa, lakini kwa mara ya kwanza nitakapocheza mchezo huo nataka kuonyesha jinsi gani mpira unachezwa na vipi unaweza kuona mchezo wa dabi, yaani wapinzani ni kawaida, tofauti na wenzangu wanavyochukulia. Haya ni maneno aliyozungumza Tonombe Mukoko, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa, ama Mukoko Tonombe ambaye kwa kiasi kikubwa anakipiga katika kiungo wa ukabaji, na kwa kiasi kikubwa amekuwa akipanda na kutoa misaada hapa na pale, amekuwa akifunga mabao lakini pia akitoa assist, na pale ambako timu inazidiwa utamuona tu kwenye mazingira ambayo yanaipa timu wakati mzuri. Mbali na Chama, viungo wengine wa Simba atakaopambana nao ni Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin na wengineo ambao wamekuwa katika kiwango cha hali ya juu kwa siku za hivi karibuni, na hasa ukiangalia katika safu ya ushambuliaji ambako mwalimu alitesti mitambo kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania na kuwasimamisha Chris Kopa Mugalu pamoja na mwenzake Meddie Kagere MKI14, ambao wote katika mchezo huo kwa ujumla wao walitoka na mabao matatu, huku Kagere akiingia kambani mara mbili, Chris akifunga goli moja na kuweza kuongeza idadi ya mabao katika akaunti yake ya mabao, na hivyo pia kufanya sehemu ya wafungaji kuendelea kuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini pia kuonekana kuwa na uelewano mzuri sana katika mchezo wa kwanza kupangwa pamoja. Double strikers Sven Vandenbroeck akijaribu kuweza kuchetua mambo na kuiweka sawa, watu wakidai kwamba huo ni kujaribu mitambo kuelekea Oktoba 18, ambako nimekuambia kutoka sasa sio muda mrefu. Hata wewe ukitazama ratiba yako ama kwenye kalenda kama unapitia vizuri na kufuatilia mchezo huu utaona kabisa si mbali kutoka hivi sasa, na hivyo kusubiri nako kutafika pale Oktoba 18 ambako litapigwa kunako dimba la Mkapa, Young Africans akiwa ndo mwenyeji wa mchezo akimkaribisha mwekundu wa Msimbazi Simba kama mgeni kwenye mchezo huu. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tuendelee ku count down days ama siku kuweza kuona namna gani ambavyo pambano litakuwa, lakini mambo yatakwenda kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake, na mwisho wa siku kitakachohitajika ni matokeo pekee. Haya ukiachana na mashabiki, ndo haya yanayozungumzwa pia na wachezaji. Kumwangalia Mukoko Tonombe naye akiweka ahadi kuhusiana na pambano hilo, akidai ni pambano la kawaida, lakini atawaonesha ni namna gani dabi huchezwa, ni namna gani dabi hushindaniwa na mengine mbali mbali. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Kuelekea Oktoba 18, yako mengi hapa katikati yatakapokuwepo ndani ya wiki hii moja mpaka wiki moja na nusu, ambako mambo tofauti tofauti nadhani yatakuwepo kama maandalizi ya hapa na pale, licha ya kwamba ratiba ya michuano ya kimataifa ya kirafiki ambayo ni ratiba na kalenda ya FIFA yataendelea kati ya tarehe 11, 12 na 13. Hapo mara baada ya hapo maandalizi yatakuwa yakiendelea na wachezaji ambao wataenda kushiriki na kusaidia timu zao watakuwa wamerejea sasa hapa nchini kuja kuungana na vilabu vyao kwenye kufanya maandalizi kuelekea Oktoba 18, na kocha atakuwa anafahamu nani wa kumwanzisha, nani aanzie bench. Nipo tayari kuweza kuishuhudia dabi nyingine ya kihistoria, timu zote hizi mbili zikidaiwa ziko fiti sana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo zimefanya usajili. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha aina yoyote kama ikitokea mmoja wao akabugizwa. Karibu ungane nami, mimi naitwa Kevin Novati.